Nimefurahi kupita huku siku ya leo. Tumekuja kwa ajili ya ratiba nyingi nyingi hapa Iyela, lakini tumeanza na hii ya kutazama barabara. Nafurahi kwamba Chama cha Mapinduzi kilitoa ahadi 2020. Mimi na Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Rais wote tumechaguliwa kupitia ilani ile. Sasa ilani ile tuliahidi mambo mengi, ila jamani, wana Iyela, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umeshika kasi. Ninyi ni mashahidi. Kata yetu hii ya Iyela 2020 tuliahidi kituo cha afya. Kimejengwa hakijajengwa? Kinafanya kazi hakifanyi kazi? Sasa pale Mheshimiwa Rais alishatuletea milioni 500, kituo kimekamilika, watumishi wako pale, na zile changamoto ndogo ndogo za watumishi wachache za kifaa hiki hakipo vinaendelea kufanyiwa kazi. Lakini hoja ni kwamba wana Iyela sasa tunapata huduma ya afya ndani ya kata yetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Sasa jambo la miundombinu na lenyewe hivyo hivyo, ilikuwa kwamba huko Iyela vumbi kila mahali. Sasa angalau tumeanza kuona lami, tumepata sehemu ya kupigia picha. Eti ndugu zangu, angalau kama unaenda saluni basi unachagua pa kwenda. Kama umevaa zako suti unasema basi nitaenda saluni ile ambayo iko upande wenye lami ili nisichafuke mapema, si ndio jamani? Na kina mama vivyo. Lakini ni mshukuru sana pia mbele yenu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Na hapa ni Iyela, lakini mambo haya tunayoyazungumza yanafanyika na maeneo mengine. Na huu mradi kama alivyosema Mheshimiwa Diwani na alivyosema pia kiongozi wetu kutoka TARURA, meneja wa TARURA wa wilaya, ni kwamba miradi hii iko nje ya zile kilomita 23 tunazoziimba kila siku. Kwa hiyo na zenyewe zitakuja na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, lakini lazima ushukuru kwa hapa padogo ili uombe tena, si ndio jamani? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, madamu mmeanza kuona, na kuona ndio kuamini. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja, mambo mazuri zaidi yanakuja, na tusiwe na wasiwasi juu ya hilo. Kwa hiyo mambo mazuri yanafanyika, na hapa nimesema tunazungumza habari za Iyela, lakini niwape mifano ili mjue kwamba ni kweli na huko kwingine Samia amefika. Sasa kule lile daraja, kwa sababu pale ni parefu sana, limegharimu bilioni 1.4, fedha nyingi sana, lakini ili sisi wanambeya tuwe salama na watumiaji wote wa lile daraja. Kwa hiyo nimeona nitaje tu huo mfano. Kwa hiyo wana Iyela, mambo mazuri yanayofanyika hapa yanafanyika na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa hapa kwa kweli hamna mtu anayempelekea salamu isipokuwa nitampelekea mimi mwenyewe kwamba nimeenda kukagua na nimeona mambo mazuri. Lakini waandishi wa habari niwashukuru kwa sababu na yeye atasikia kupitia ninyi. Mtu mwingine ambaye ningependa kumshukuru ni mkandarasi ambaye anatengeneza barabara hii. Ninyi ni mashahidi kwa sababu amesema hapa meneja wa TARURA kwamba pamoja na kwamba anakaribia sasa kumaliza hii barabara kwa maana ya kilomita hii moja na yuko kwenye hatua za mwisho, lakini mpaka sasa anatumia fedha zake, jambo ambalo ni la kizalendo sana. Kwa mimi namshukuru sana na ninampongeza sana. Maana mwingine angekalisha magari kule anasema anasubiri malipo, lakini yeye ameona amalize, alafu serikali yake kwa sababu anajua itamlipa, basi ameendelea na kazi. Kwa hiyo na wewe nikupongeze sana na nakushukuru sana kwa moyo huo ulionao, na naamini meneja mtaendelea kufanya kazi kwa karibu ili afike mbali. Unajua ukifuatilia malipo ni tofauti na ukifuatilia pesa ili mradi ukaanze. Kwa hiyo watu watakuwa na lipo ambao tayari wanaidai serikali. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa uzalendo huu ulioonesha na uendelee hivyo kwa kweli, na ningeomba wakandarasi wengine nao wajifunze huku. Wakati mwingine inabidi sasa ukakope kwa sababu si ndio kazi, ukakope alafu unavolipwa na wewe mambo yataendelea.
Pia wananchi wamefarijika, wameona ni namna gani unafanya kwa vitendo. Hizi milioni 485 alizosema injinia zinatoka kwako, ina maana ni hela zako wewe za mfuko wa jimbo, ungeweza kupeleka kwenye eneo lingine. Na hapa tu injinia mheshimiwa hajasema, hizi hela zilikuwa ziwe ni milioni 700 na zilikuwa nataka zigawanyishwe kati ya Iyela na Isyesye, lakini kaonekana milioni 500 zilizopatikana kwa umuhimu wa wanaiyela kupitia wewe unavyotuthamini, tumepata kipaumbele hicho, tunakushukuru sana. Kwa hiyo hela zote zimekuja huku. Kwa hiyo wanaiyela hawa wanafarijika sana, na kama tungetoka kule kufika mpaka hapa mheshimiwa, sasa tungekuwa tunaanza kukupukuta vumbi, lakini sasa hivi vumbi hakuna.
Sana, lakini viongozi wa chama wapo ambao ndio wenyewe wanaisimamia ilani. Basi kwa ruhusa yako niombe tu, mimi na management yangu tuko hapa na mtendaji na wengine, sisi tumeridhika na